Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu yangu, dada yangu. Bwana Yesu na akubariki, akuinue na kutendee mema, maana Yesu Kristo ni mwema, na wakati amani ya Yesu iko pamoja nasi huwa tunatembea vyema. So nataka niweze tushare na wewe neno la Mungu katika kitabu cha Isaia, Isaia 9 mstari wa 6. Ni kuhusu Mwokozi Yesu Kristo jinsi alivyozaliwa. Ni kwa sababu yeye Yesu Kristo ndiye Mwokozi, yeye ni Mungu mwema. Sikia neno la Mungu venye linavyotaja Yesu Kristo kuwa na venye alivyo na nguvu na venye alivyo mkuu zaidi. Sikia katika Isaia 9 mstari wa 6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Sikia venye jina la Yesu alivyo mkuu. Tumtambue Yesu Kristo kama Mungu mkuu. Tumtambue Yesu Kristo kama Baba mkuu. Tumtambue Yesu Kristo kama Mwokozi mkuu. Ndugu yangu, dada yangu, maana neno la Mungu linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, huyo ni Yesu Kristo. Tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Uweza wa kifalme, mafalme yote yanastahili kusujudu mbele zake Yesu Kristo. Kila lugha na kila taifa inastahili kusujudu Bwana Yesu Kristo, maana yeye ndiye Bwana na Mwokozi, yeye ndiye mfalme, yeye ndiye Mungu mwenye nguvu. Sikia venye neno linaenda na kusema. Sikia, tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Jina la Yesu Kristo ni Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. So Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Ikiwa hapo ndugu yangu haukuwa unatambua Yesu Kristo kama Mungu mwenye nguvu, ni vyema kulitambua na kutambua ya kwamba Yesu Kristo ni mwenye nguvu. Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Unapoomba litumia jina la Yesu Kristo, ukitambua kama Mungu mkuu. Unapotaka Bwana ajibu lolote, tambua Yesu Kristo kama Mungu mkuu. Yeye ndiye Mwokozi mkuu, yeye ndiye Mungu mwenye nguvu, mshauri ambaye ni wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Sikia, Baba wa milele. Jina la Yesu Kristo bado ni Baba wa milele. Yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Baba wa milele. So Yesu Kristo ni Baba wa milele, mfalme wa amani. So ni mfalme wa amani. Ndugu yangu, dada yangu, siku ya leo nataka umtambue Yesu Kristo kama Mungu mkuu. Tambue Yesu Kristo kama mshauri wa ajabu. Tambua Yesu Kristo kama Baba wa milele. So lolote lipatie Yesu Kristo. Mataifa yote iko begani mwa Yesu Kristo, hata wafalme wako chini ya miguu yake. Yeye anabeba ulimwengu wote. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. So mtambue kama Bwana Yesu Kristo, mtambue kama Mungu mkuu, na hakika Bwana utamuona katika maisha yako, na ukimtambua na kutembea na njia zake, hakika utauona ufalme wa mbinguni. Ndiposa anatuambia kaeni na njia zake, kaeni na njia zake, na kukaa na njia zake ni kulitii neno lake Mungu, ili utembee na njia za uhaki na utakatifu. Ukimwogopa Bwana Yesu Kristo, ukitembea na njia zake, mtambue kama amani. Kama maisha yako hauna amani, tambua Yesu, mwite Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu mfalme wa amani na ni Bwana wa amani. So ndugu yangu, dada yangu, amani ya Yesu iwe pamoja nawe. Bwana na kujibu lolote unalotaka kujibu. Bwana na kuokoe kama uko mahali kwa shimo, Bwana akutoe kwa shimo, akupandishe maana na nguvu, na hakuna jambo gumu kwake Bwana Yesu. Kumezaliwa mtoto na ataitwa Baba wa milele, mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Bwana na akubariki, akuinue na kutendee mema. Ombi langu ni Bwana akuongoze na akutendee mema. Bwana wabariki sana. Amen, amen, amen.